Sasa unajua nilisikia siku ingine mkiambiwa hai kazi. Sasa mnaitwa hai kazi na hakuna kitu mnaletewa, mnaachwa bure. Mtu akija kukwambia hai kazi, mwambie kazi ukienda kutembea kwa shangazi yako ama mjomba yako unaenda na kitu, si ndio? Sasa sisi tumekuja na barabara ya Ukia Emali. Si tumekuja na mambo ya settlement scheme ya Kinyona title deeds za hawa wazee. Si tumekuja na mambo ya affordable housing na soko. Sasa mtasikiza hawa ama mnataka watu ya maendeleo jameni? Watu ya maendeleo. Si siasa ni maendeleo. Mzee Rais Moi alikuwa anatuambia siasa mbaya, maisha mbaya. Siasa nzuri, maisha mzuri, si ndio? Sasa wale mnasikia wakiwa na siasa mbaya, siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya uchochezi na migawanyiko, hiyo ni siasa duni ambayo inatuletea maisha mbaya. Sababu wanataka kutupiganisha, wanataka wakwambie wewe Mkamba, wewe ni kazini yetu. Wewe sio kazini yetu, wewe ni ndugu na dada yetu kama Wakenya. Sisi wote Mwenyezi Mungu ametuweka Kenya kama ndugu na dada, si ndio? Lakini kuja kuambiwa ati kazi, that is exclusionist politics and dangerous politics for our country. Let us live together as brothers and sisters of one country. Because God put us in this country to live together harmoniously and peaceably and work together for the development of our country.
Maana tumeamua kwa kauli moja kama Wakenya tutasimama kufanya kazi na kufanyia watu wetu maendeleo. Na mimi niwaulize leo Wakamba, kwa sababu nyinyi na sisi tumekuwa kwa wakati mwingi tunaachwa nyuma kimaendeleo, kwa sababu tumekuwa watu wa kwenda katika opposition. Sasa si macho yetu imefunguka? Macho yenu imefunguka. Tumesema hatutaki siasa za ukabila, hatutaki siasa za region, tuko kwa mpango ya two term, maana sisi ni watu wa kutaka maendeleo.
A society hatuna maji. A society hakuna barabara. A society angalia sima ile iko. Tumeshikana William Samoei Ruto anatupatia. Badala twende kwa serikali tueneze kwetu, mwingine anakuja kutuambia vile tunafaa kukaa nje ya serikali. Hiyo shetani ishindwe, na nyinyi nawaomba sana watu wa Kibwezi, shikilieni MP yenu.
Kuna watu wanasema niseme nisiseme, ati tunakuja ku launch alafu isimame. Waambieni ng'o, shetani ashindwe. Mwambie ng'o, shetani afanye nini? Ile inasimama si ya Mwengi na William Ruto na Kimani Ichung'wah. Ile ilikuwa inasimama ilikuwa ya Uhuru Kenyatta. Mnanielewa ama mnielewi? Hii haiwezi kusimama. Tutajenga na baadaye rais atakuja atatueleza kama vile tutafika huko huko Ukia. Tuimbe kana hii mwende.
Kimani nitakupenda kama nyama choma. Kimani nitakupenda kama nyama choma. Kimani.
Uyenda umanya mwene nitasomethiwe ve procedure ila wisilaa.
Kiu kiu kitheu kithanga neno yo thambacho. Haya Emali Ukia haingeonekana. Alikuwa amezuia kabisa. Hiyo kailetu ni hivyo namna hiyo, si ndio? Ni kuendelea na kuendelea. Sasa hii kailetu yetu si ni kuendelea na kuendelea na sisi. Tumkaribishe kwa heshima kiongozi kutoka all the way from Kipkelion West, Mheshimiwa Hillary Kosgei, rafiki ya Mheshimiwa Mutuse sana.
Bas, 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 bas. Hey, Emali mko? Mweaseo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua mkono nikuone. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nimetoka Kericho. Unajua Kericho? Eh? Kabisa. Mimi na huyu Mutuse tulienda kwa ofisi yake pale Karen. Akaenda akastaki hii barabara ya Emali Ukia, akasema iwekwe kwa program ya 2024.
Ule mkora akamwambia shares yetu. Kama hakuna kazi, hakuna kazi. Ni ukweli ama si ukweli? Kama kiongozi wetu wameongea, mimi siwezi kuongea mengi, lakini mimi nimekuja kushuhudia urafiki.
Nyumba mingi sana huko za 2.2 billion shillings pale mahali panaitwa Makindu kupitia Mwengi Mutuse. Maneno ya tuti muthenya wa kana muthenya wa katano ndakwia kamutwae vaya ve pedicure manicure vaya saloon nikenda wikale nesa. Muthenya wa thanthatu ni mukulia mundu ucio ukita umwivithilo bakiti babe baba bai bandu batesa nyama kilo ile cia nyama nini ene ndwisa ithia mwitu kote mwivasie. Muthenya wa katatu ukalika chona kelitu bana kiwawe kasia kelitu kakoka mutwae ba supermarket kaika kumuya wivu lipstick.
Kimani nitakupenda kama nyama choma.
Ngũa S24, my friend.
Taifa la Kenya na la Tanzania. Na rais akakubaliana na wao, akaamuru na akapeana amri kwa wizara ya barabara. Sisi furaha yetu ni kuja kujumuika nanyi, na wakati huyu Mwengi Mutuse akienda State House, akifika kwa gate, akiulizwa teremsha kioo, anateremsha, anasema.
Sasa si watu mtoke kwa barabara tuingize trakta. Tutoke kwa barabara tuingize trakta kwa barabara.